Tulikuwa nao jana kwenye semina elekezi ya jimbo, mnakumbuka nilivyowaambia? Mnakumbuka wale tulikuwa nao jana kwenye semina elekezi ya jimbo, wale makatibu na waziri, mnakumbuka? Mikono ile ile, ule mkono ambao ulikuwa umeshika kisu kumkata mwanaye, ndio mkono ule ule Mungu aliotumia kuchukua kondoo kwenda kumlaza pale na kumkata. Kwa kufuatia hivyo, Ibrahimu akawa baba wa imani. Imani tuliyonayo ya Yesu Kristo inatokana na Ibrahimu. Lakini tunajua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wakati Ibrahimu hajakuwepo, Yesu alikuwepo. Ila hakuwa na jina hilo. Hilo jina lina maana yake. Yesu alikuwa neno. Wote mnafahamu kitabu cha Mwanzo 1:1 na kitabu cha Yohana 1:1. Mnafahamu hiyo kitu. Sasa basi kuna ahadi za Ibrahimu alizopewa kwamba kuanzia sasa wewe rafiki yake na Mungu. Kama mtu akitokea ni rafiki yake na Mungu, maana yake mambo yote anaweza kayamudu, anaweza kayamiliki, anaweza kayafanya. Wewe ni rafiki yake na Mungu. Fanya urafiki na Mungu leo, uone urafiki wa Mungu. Urafiki wa Mungu ni tofauti na urafiki wa Suleiman au wa Mathayo au wa Yohana au wa jirani yako. Urafiki wa Mungu tofauti na ule urafiki mnaofanya saluni na mahali pengine kwenye biashara, mnageukana. Mungu akishasema wewe ni rafiki yangu, rafiki yangu kweli. Linda, nipe ulinzi, ananipa ulinzi kweli. Wapi nipe ulinzi kanisa lako, ananipa ulinzi kanisa lake. Jambo la kwanza tuangalie Yakobo sura ya 3 na mstari wa 4, wa 3. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Tuangalie pale